Wanawake walikuja kula bai'a kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akaambiwa kama wanakupa bai'a, wanakupa kiapo cha utiifu hao, basi waape kwamba hawatomshirikisha Allah tabaraka wa taala, hawatozini na hawatoficha wala hawatotoa vile ambavyo viko katika matumbo yao. Na Sheikh anasema hii ni isqat, yani kutoa janin, kiumbe ambacho kiko tumboni. Kuna wanawake wengi wako na tabia hizo mtaani, akihisi kwamba amepata mimba anatoa ile mimba bila mume kujua. Hii haifai. Sheikh anasema si haki hii, hapo utakuwa na dhulumu mwanao, unamdhulumu mtoto wako. Haki ni kukilea kile kiumbe ambacho kimekuja tumboni, ndo haki yake. Alikuja mwanamke mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah, mimi nimeangukia katika zinaa, nitoharishe. Mtume akamwambia, nenda kwanza wewe. Ya Rasulullah, mimi niko na mimba hapo unaponiona, nitoharishe, nina mimba ishashika tayari. Mtume akamwambia nenda. Kesho yake akarudi, ya Rasulullah, sijui kama utanirudisha kama ulivyonirudisha jana. Mtume akamwambia nenda mpaka utakapojifungua. Maana yake nini? Kalee kile kiumbe ambacho kiko tumboni. Akaenda akajifungua, akarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, nimejifungua mtoto huyo hapa. Mtume akamwambia rudi, nenda kamnyonyeshe mpaka amalize kunyonya. Akaenda akarudi. Sheikh anasema alifanya hivyo kwa sababu gani? Alijua kwamba yule mwanamke yuko na watu ambao wako ambao wanastahili kuwalea chini yake pia, sio yeye mtoto yule peke yake, wako ambao wanasimamia wengi katika malezi. Kwa hiyo Mtume alifanya vile kama mafundisho kwetu sisi, kumlea mtoto wake kuanzia tumboni mpaka anamzaa mpaka kumnyonyesha ni haki yake. Na Sheikh anasema ni vyema mwanamke ambaye yuko na mimba akaketi katika nyumba ya mume wake, akapata malezi katika nyumba ya mume wake. Na aya imekuja na wanawake ambao wako na mimba hata kama wameachika, basi wakae katika majumba yao mpaka waweze kujifungua, na eda yao itakuwa imekwisha. Na wewe ukiwa unamhudumia, ukiwa unatoa matumizi, unalea mtoto. Mama Aisha radhiallahu anha wa arda asema ya kwamba jaribuni kuchagulia watoto wenu sehemu ambayo ni munasib, mama ambao ni munasib, baba ambao ni munasib, ambao wanaendana maana yake. Kwa sababu gani? Damu ni nzito kuliko maji jamani. Hii Kiswahili cha kisasa ili muelewe vizuri. Damu ni nzito kuliko maji. Chagua sehemu ya kuweka damu yako wapi, kupandikiza mbegu yako wapi. Mshipa ule wa nasaba ni mzito sana. Kwa nini upoteze nasaba yako? Alikuja bwana mmoja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumshtakia. Yeye amejaliwa mtoto, ameruzukiwa mtoto, lakini mtoto amekuja rangi tofauti na yeye, baba na mama tofauti na mtoto. Akashtuka sana, hapa vipi bwana? Kama nyie wabongo mngesema sasa hapa nimeibiwa au vipi? Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kushtakia. Jambo lile limekuwa zito kwake yeye, haamini. Mtoto ametoka mweusi, sisi wenyewe hatusio weusi, imekuwaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wewe una ngamia? Akasema ndio ninao ngamia. Je, katika hao ngamia kuna ngamia ambao wamezaliwa rangi tofauti na baba zao na mama zao? Akasema ndio, kuna ngamia wapo ambao wanaenda kwenye weusi weusi, sio rangi ya mama zao wala baba yao. Tai Mtume akamuuliza yule bwana, huyu katoa wapi hii rangi? Mbona katoka tofauti na ngamia ambao katika zizi lako? Akasema yawezekana nasaba ya huko nyuma katika babu zake ngamia hao walotangulia, nasaba ya hizi ngamia kulikuwa na ngamia alikuwa na rangi kama huyu, ndio maana katoka kurithi huko huko nyuma. Mtume akamwambia kadhalika mtoto wako naye amerithi huko nyuma kwa mababu zake. Kwa hivyo mshipa huu, damu hii, kwa wale watu ambao ni wataalamu wa kuangalia nasaba za watu au damu za watu, ukiangalia ngozi hii unajua hii ukoo wa kina fulani, hii inaitwa irq, mshipa ule. Kwa hivyo angalieni sehemu sahihi ya kupeleka nasaba zenu.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo wa maisha.